Wa sakata ya mabilioni ya pesa katika shirika la KEMSA ukiendelea kuzua hisia mseto nchini, mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amejikuta matatani kutoa sababu za afisi yake kushindwa kumaliza ukaguzi wa hesabu ya matumizi ya fedha za korona katika shirika la KEMSA. Akijitetea mbele ya kamati ya afya ya Seneti, Gathungu anasema afisi yake ingali inakusanya taarifa muhimu kutoka kwa taasisi kadhaa ikiwemo afisi ya msimamizi wa bajeti, wizara ya fedha, shirika la KEMSA na takwimu kutoka serikali za kaunti.
Let's talk about KEMSA right from the beginning of the procurement process to the end of the procurement process, when the goods got into the warehouse of KEMSA. Those are the processes that we really want the preliminary report very urgently right now. So we agree as members that we are talking about KEMSA specifically.
We will carve out the KEMSA component of the report and fast track it. I also don't again go off on a different tangent because I have to follow my standards. I have to follow my audit process.
Kamati ya afya katika bunge la Seneti na ile ya kuangazia korona imempa mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu hadi tarehe 30 Septemba kuhakikisha anatamatisha ukaguzi na kuwasilisha ripoti ya jinsi fedha zilizotumika katika shirika la KEMSA. Ripoti hiyo aidha inatarajiwa kujumuisha ukaguzi wa hesabu katika shirika la KEMSA kuanzia mwaka wa kifedha 2017-2018 hadi mwaka wa kifedha 2019-2020, huku maafisa kutoka afisi ya mkaguzi wakiendeleza ukaguzi wa matumizi ya fedha za korona katika kaunti zote 47.
What I said is that the teams will have finished doing the preliminary corroboration and analysis of data so that they know exactly what it is they need to go look for in the counties. Now, what I'm going to do is delay that and get them to concentrate more on this particular request that you're now, or the scope that you have now given me.
Muda wa siku 21 kwa taasisi za uchunguzi wa matumizi ya fedha katika shirika la KEMSA unatamatika Jumatano kama alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta. Macho yote sasa yanaangazia ripoti ya uchunguzi wa taasisi hizo kubaini waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za kupigana na janga la korona na iwapo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Eli Logova, TV47.